Hii ni nini?
Nini mlikuwa mnafanya na?
Hii ni nini bro? Oh, hii bro ni nini wewe bro?
Simwache.
Sasa kwanza toka, toka.
Bro, hii ni nini? Hii ni nini bro?
Simwache vita.
Bro, hii nini?
Simwache vita. Ni nini ulikuwa una?
Bro, hii nikutoe moshadha.
Hii ya nini kamera naona hapa mbele yangu?
Nikutoe moshadha ukuje unaanza kunikulia bibi. Kulia bibi.
Babe, babe, ni nini babe, acha.
Simwache vurugu.
Babe,
Kulia bibi bro.
Piga.
acha.
Simwache vita.
Ni nini babe? Babe, acha.
Tokeni, tokeni.
Acha vita.
Bro, unanikulia bibi wewe.
Tokeni nyi wote.
Wewe tulia.
Bro, unaona
Ona.
Wewe tulia, ni nini?
nakuletea kutoka moshadha unakuja kunikulia bibi bro.
Wewe, kama umenipata na bibi yako,
Umetupata, umetupata.
Bro, yani mimi ni
tuongee.
So guys, hebu tuweze kusanitize sasa simu. Tunaanza na simu ya msichana. Tuwekee password mama. Na mlikuwa mnafanya nini brother? Hmm? Mlikuwa mnafanya nini na bibi ya wenyewe? Wewe sis, mlikuwa mnafanya nini? Kaa chini. Mbona hujakaa chini? Eh, kaa hivyo. Eh?
Mimi nilikuwa nimekuja kazi.
Kazi.
Mm.
Na mbona tusikupate ukifua?
Nilishafua kitambo na nikamaliza.
Acha kudanganya, siongee ukweli. Juu unajua tukiingia kwa hii simu tukipata kitu hutaweza kujitoa.
Nilimaliza kufua, nilikuwa napumzika hapa kwa kiti juu mimi nilifua kitambo nikamaliza. Mm.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Mlikuwa mnafua? Ama
Eh, alikuwa anafua, mimi nilikuwa kwa nyumba.
tuingie kwa message. Umesave aje your husband?
Nimemuita tu husband.
Husband.
Mm.
Na huyu?
John.
Haya. So guys, hebu tuweze kuingia kwa simu. Tunaanza WhatsApp saa hii. So tukiwa WhatsApp, yes, kuna husband na amepiniwa, but sitasoma message zao. Umemsave John?
Mm.
Naangalia message zenu nyinyi wawili. Yeah, siko hapa. Morning, morning. Guys, nasoma message za leo. Yeah. So morning, morning tu akamuuliza babe, umeamkaje? Nimeamka poa. Akamuuliza leo utakaa mno ujue leo sijui utamdanganya aje, sijui kama utamdanganya ni kufua ama ni kitu umedea kwangu cause nimekumiss sana. Akakwambia ni sawa but lazima nijue venye nitamdanganya. Akasema basi utakaa saa 5 nitakuwa nimerudi kwa hiyo nyumba. Akamwambia okay, I love you. Sawa. Hebu tu hizo ni za asubuhi guys. Hebu turudi rudi nyuma kiasi. Turudi rudi nyuma kiasi. Hai hai. Amemwambia kuna siku hapa limemwambia na babe, ukuanga ukifuta hizo message juu huyo brother yangu akiona hizo messages labda aniue juu hawezi ni back.
yani
Yaani unaambia udelete message brother yake asione. Juu akijua kumuua atamuua. Ha, tuendelee. Akamwambia mimi siwezi acha message hata moja kwa hiyo simu cause namjua hii simu anachukuanga dakika na masaa. Okay. Akamwambia that's why I love you babe kwa kufikiria haraka. Kai. Guys. Hey, hey, tuendelee, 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 tuendelee. Kuna mahali hadi amemwambia wapatane Thika, sijui hapo kwa stage kiwanja. Haya.
Kumbe bro na venye unajifanya hapa.
Nini? Hebu kwanza hizo message ziache.
Kwani ni bloody kwani namba ni ya nani?
Acheni kusoma message.
Tunasoma message, lazima tusome message zenyu.
Cheki, baka ashakuwa babe na ashakuwa my love, si ndio? Mimi ni nini?
Husband.
Husband, si ndio? Mimi nakuletea pesa kwa nyumba.
Husband wa wapi?
Wewe nyamaza umbwa wewe.
Msianze vita.
Usiniite umbwa bana. Mimi ni ndugu yako, nipe heshima.
Wewe kazi hapa tu ni kunikulia bibi. Sasa juu brother yangu mkubwa.
Nakukulia bibi juu umeshindwa kazi.
Kazi yenye unakuwa umenipea.
Haufanyi kazi.
Kazi. Wewe ndio unafanya vizuri.
Wewe umetoka wapi? Si amekuacha kwa nyumba?
Sasa juu ameniacha kwa nyumba kuja mkulane hapa hivi.
Ah, alikuja kazi.
Nikitoka sikuwa nakuona, nikitoka kwa nyumba sikuwa nakuona.
Sasa juu ulikuwa unaniona.
Juu hakuna kazi nimezana.
Oh, kwa kazi yenye nezana hizo miaka 3, hizo miaka za tumekaa naye sasa ndio unajua siwezani kazi.
Nilikuwa navumilia.
Ulikuwa unavumilia.
Eh, sasa nikaona acha nitoke tu kwanza.
Si ungeniambianga utoke tu kitambo.
Ndio tu ni aibu, hebu nitoke tu polepole utajua life.
Aibu aibu sasa sijui sasa ni nini? Hii si aibu.
Wewe kama hakuna kazi unaweza, hakuna kazi unawezana, mimi lazima niende kutafuta kwenye mimi naridhika.
Hii si aibu, nimekuuliza hii si aibu. Hii si aibu. Sasa hapo ndo unaridhika kwa hiki
Umeridhika na nini hapa?
Naridhika hadi kwa bed hayuko sawa.
Yeah.
Hey bro, unasikia?
Hey, hayuko sawa. Mbona utoanisha bwanako?
Ndo maana natoka juu kwa kani kwa kila kitu iko kwa nyumba, lakini hapo hapo ndo mimi siridhiki.
Sasa mbona umfanyie hivi na uliniambia uko na mtoto?
Mtoto niko naye.
Mbona umfanyie hivi na mmezaa mtoto na yeye?
Ndio mtoto sioni kama ni wake.
Wewe si ati unaona, wewe unajua ni mtoto ni wa nani ukiwa mama.
Ati mtoto tena sio wangu.
Kama hadi kitu hakuna kitu naridhika, mtoto tutapata aje na yeye?
Hebu shika hii simu yako. Mpe simu yake.
Tutapata mtoto aje?
Yaani nimekuwa nikilea mtoto wenyewe. Mtoto ni wa nani? Ni wa Ifala.
Ni wake.
Ama hadi
Maybe
ati maybe. Cheki wewe hadi uko na mtoto kwa familia yetu.
ni wake hadi saa hii ni wake, acha ni
Yeye ndo anajua, si amekujibu swali.
tungejiuliza na kujenga kufanya nini huku kila siku siendi kwa hao watu wengine.
Si ulikuwa unasema unakuja kufua, hii ndio kufua?
Eh, hii ndo kufua.
Ama unafuliwa hadi wewe?
Hapa ndo nilikuwa naridhika.
Mnafuana.
Eh, hapa ndo nilikuwa naridhika.
Ni kuridhika.
Kwako siridhiki. Acha nikwambie tu ukweli saa hii.
Bro, acha nikuambie tu kitu moja. Vile mi naona umeshindwa kazi yako. Kazi ya nyumba, kazi ya boma.
Mwambie, mwambie.
Unaweza kuwa na pesa, hatukatai uko na pesa, lakini pesa haiwezi okoa ndoa yako.
Lakini haisaidii.
Nini anakosa?
Ah.
Nini anakosa kwa nyumba?
Alikuja akaniambia ukweli. Akaniambia kila kitu. Vile unachokoza majirani, lakini wewe kwako
Hajui kujenga.
umeshindwa kujenga boma yako.
Sasa ndio unijengee.
Kazi ni unataka kukulia
Unataka kunijengea sasa yangu?
Mi nimemuona huyo.
Kama anawezana acha ajenge.
Hey.
Ha? Amekujibu.
Sasa umejenga wapi sasa hii? Umejenga nyumba yangu wapi sasa?
Ha.
Umesikia niko na mtoto?
Sijajenga.
Umefikisha wapi?
Ndo nimejenga.
Mwambie, mwambie.
Pesa zenye nampea ndio anakupea?
Nimemjenga.
Mia, nimekwambia unachanga mia.
Zenye nampeanga ndio zanakula na kudanganya nazo.
Ndio ako na pesa kuliko.
Zenye nampea. Kweli anatoa wapi pesa?
Si anaenda kazi.
Si niko na kazi yangu. Kwani si
Kazi gani hiyo?
Juu ulimfunza, si kwani alikaa kwa nyumba kama hana kazi, alienda akapata kazi.
unanilipianga tu? Ni ukweli nilisoma nikamaliza, niko na kazi yangu. Ni vile sasa sitaki kutangaza mambo yangu mbele ya ama cameraman.
Ukaona ukuje upingie huyu mtu.
Anafanya na actions. Kwa hakuna kitu anafanya.
Mbona ufanyie bwanako hivi wewe?
Mimi sikuwa naridhika kwake.
Huko unaridhika si kwani ukiwa bibi unafaa kufanya nini? Si unafaa kukaa chini unamwambia babe hapa na hapa ufanyi poa.
Kuna vitu zingine ameumbwa na zenyewe huwezi jua kuchange.
Hadi sasa.
Hai, vitu zingine ameumbwa na zenyewe. So mimi sikuwa naridhika kwake.
Unaridhika kwa huyu?
Eh, kwake naridhika. Yeye ni mwanaume.
Juu mimi ni mwanamke.
Kwa kazi yako ni kusumbua majirani huko, mabibi za watu.
Haitoshi, haitoshi.
Unanisaidia kwa sumbua?
Unaenda unaketi hapo nje ya gate, kazi ni kuchokoza watoto wa shule.
Wewe yangu umeuchochokoza.
Nimemchokoza juu nimeona unamdhurumisha.
Ni mdogo lakini ako na akili kukuliko.
Nani ni mdogo kumuliko?
Maturity my friend.
Brother ni mdogo lakini ako na akili.
Ona tabia zenye umeleta kwangu, umeleta kwa plot.
Sikuelewi sis.
Eh, huyu ni mkubwa wake, huyu ndo mdogo wake.
Nani sikia hata ajielewi.
Najielewa kabisa.
Yaani
Huyu ndiye mdogo, huyu ndiye mkubwa. Kwani hujapelekwa kwao ujue?
ndio nilikuwa nakwambia una akili.
Niko na akili.
Hiyo ni akili unafikiria?
Hivyo ndo waliniintroduce, maybe walinidanganya.
Kwani kwao home, kwani miaka yote mmeoana na huyu, kwani hujaijua venye wamefuatana kwao?
Mimi najuanga hivi.
Bro, na unasema umepeleka bibi kwenu ushago.
Kwani walijuania wapi na hii fala? Akiwa na sasa ndo anatuchungia ng'ombe.
Huyu ni kumleta, ulimleta town. Mimi nikamjua hapo. Ulimleta kumfunza.
Wewe hadi sijui.
Amepata masomo akaerevuka akaerevuka kuliko.
Wewe sijui, wewe sijui, wewe. Kila kuna kitu unakosa kwa nyumba lakini unakuja kwa hii mjinga nilimleta huku.
Naweza kuwa sikosi kila kitu lakini kitu yenye nakosa napata kwake.
Juu chenye amekosa umeshindwa kumpatia.
Si ati mtu anaenda ananunua hizo vitu anatumianga. Au unasema anashindwa.
Sijafikisha hapo. Watu wamejaa huku lakini kwake ndo niliona niko sawa.
Watu wamejaa lakini ukaona uchukue huyo mtu.
Eh, kwake ndo niliona niko.
Mwenye hadi ana akili mzuri.
Maybe ako na akili hujui.
Mnafanana wote.
Maybe ana akili lakini nilimpenda juu ya mambo zingine si.
Unasema hadi umeniambia mtoto sio wako, sio wangu ni wake.
Eh.
Uko sure ni wake?
Na wanda huyo mtoto.
Hadi tungefanya DNA ingeonyeshana.
Na ndio mtoto hadi ana akili. Kaa nyote hamna akili.
Wewe ndo huna akili juu tumekaa hiyo miaka yote na hujaijua mtoto ama si wako.
Nitajua aje kaa nimeishi kuniambia mtoto ni wangu.
Ndo maana nakwambia una akili juu ungeuliza, ungefuatilia tu vizuri ujue.
Sasa anafuatilia aje kijua wewe uendagi nje ya ndoa.
Si anajua kama anajua hiyo kazi anafanyanga iko sawa, angejiuliza uko sure hii mtoto ni wangu, huyu mtoto ni wangu. But kama mi nimemwambia sikuwa naridhika.
So huyo mtoto si wake. Acha nimwambie tu ukweli saa hii.
Sasa ndio umeona zenye umeshikwa sasa zenye umeanikwa umeonekana mlikuwa mnafanya hizo. Sasa ndio umeona useme ukweli.
Sasa si ulikuwa unataka aibu, si ndio hiyo aibu sasa? Umekuja na aibu kubwa sana. Ona ndio hiyo sasa imekuslap.
Nimemfuata.
Bro, ona maisha yako penye inaelekea sasa. Na vile ulikuwa mtu wa maana. Kila mtu ocha alikuwa amekuheshimu. Umejengea madhe jiko, nyumba, umemuinulia.
Sasa hiyo ndio aibu alikuwa amekujia nimwanike tu. Yaani tungeongea hiyo mambo tu iishe hivyo.
Sasa utaelekea wapi?
Wachana na maisha yangu, shughulika na yako. Wewe hadi uko na maisha. After nimekutoa kwa hiyo kazi utafanya nini next?
Niko na maisha, na maisha yangu already nimeanza kujenga.
Na bibi ya mtu.
Sasa hii ni bibi ya mtu.
Kweli mama alikuwa anajua ni bibi ya nani?
Huyo ni bibi ya nani?
Sasa utaenda mwambie nini mama?
Achana madhe. Madhe nitajua vile nitamuongelesha. Madhe unajua tunasikizananga.
Unasikizanaga juu upuzi.
Si unajua, si unajua.
Una akili.
Kwa hivyo usiworry mambo na madhe.
Sasa unaweza kudanganyana ushago.
Mimi siendi kudanganyana. Madhe ndiye atakuja. Aambiwe hii mambo.
Bado na wewe ukienda ukiwa brother mkubwa unafaa kuongeleshea huyu bibi hata kama alikuja kukupea mashida za kwake ati ndivyo umchukue muanze kukuhave relationship na yeye. Unafaa kuongea na yeye umwambie ni sawa nitaongea na bwana wako lakini mimi sikutaki. Hivyo tu.
Mimi unaona wakati brother yangu alinileta jijini, nilikuja nikapatana na huyo msichana. Nilijua ni bibi yake kutoka mwanzo, lakini tu moyo wangu ukamkubali, mimi nikampenda. Lakini unajua hakuna saa vile ningeambia bro yangu.
Mbona usimwambie? Mbona uamue kumkulia bibi ati ndivyo usimwambie?
Sikuanza kumkulia bibi, tulianza na mapenzi tukapendana.
Aliona akimwambia itakuwa vita.
Akakuja ananisaidia kwa nyumba. Tunaenda out. Si ndo
Nadi yetu na bibi yangu. Nadi.
Juu nipelekange, acha nipelekwe na wenye wanajua kupelekana.
Hadi hiyo kamp ulikuwa umeenda ya kanisa si kamp.
Aya, alikuwa ameenda camp.
Nilikuwa kwake.
Last week ameniambia hapa tu anaenda kamp ya kanisa. Kumbe mlikuwa mmeenda na huyu jamaa.
Kampu ilikuwa kwake, basi acha nikwambie ukweli. Kampu ilikuwa kwake.
Na nikipigia brother yangu ananiambia yuko karibu ati kwa nyumbani. Hajakuja kazi wiki mzima. Asante Mungu.
Angekwambia aje juu hataki ajulikane, hataki ulete vita huko. Angekwambia aje, lazima angekudanganya.
Mbona mdanganye? Mbona mdanganye?
Juu ningetoka hivyo nimwambia nimeenda kwake, obvious lazima angekataa. Hawezi kubali. So ingebidi nitumie uongo, nitumie uongo. Walitoka.
Ndivyo utoke.
Mimi hadi
Umeamua aje? Umeamua aje bro?
mimi huyu. Mimi sioni kama naweza rudi kwangu. Sidhani. Utakuta nimekuwekea hadi si ukae, utakuta nimekuwekea nguo zako hapo nje.
Sasa ukikataa nisirudi.
Na wewe nakuuliza wapi mtoto wangu? Huyo mtoto mnasema muende mtoe huko. Usitaki kumuona kwangu tena. Sawa?
Sasa niende nipate umeniwekea vitu zake hapo zote.
Hadi nikidhani nenda tu kutoa saa hii. Nyinyi
tutaenda na yeye.
Atanisaidia, atanisaidia.
hamwendi kwangu.
Basi atakaa hapo umalize.
Mkae huku kwenyu, huku kwenye mnakomboa nyumba.
Sawa basi nitakujia vitu zangu.
Usikuje ununua simu, si anasema kuna pesa, si anunue na hizo vitu.
Utaniletea basi.
Sawa.
Vitu zangu zinabaki kwangu.
Kwa hivyo utakaa nazo.
Acha zikae kwangu. Pesa ni zangu, nilitumia.
Atanunua zingine basi, ako na pesa.
Si ndio? Pesa zenye hadi sitaki kumuona kwa kazi yangu tena.
Atajiwekea kazi. Mali yako ako.
Sikia tu. Ati mama yangu, msingize mama yangu kwa hii kazi nyinyi.
Finance. Sasa yako financially stable.
Msingize mama yangu hapa.
Hatutamuingiza.
Ati financially stable. Mbona mimi nimemlea hapa?
Umemlea lakini akajisaidia bado.
Nilikosea heshima. Bado mimi ni mkubwa wako.
Mkubwa wangu, mkubwa wangu nini?
Umenilea wapi?
Mkubwa wangu nini?
Madhisi ndiye amenilea. Mimi ndo nimekulea bro. Isipokuwa tu ni vile ulipita mtihani ukakuja ukasoma.
Ati mkubwa wangu. Wewe
Umenilea wapi?
si nimekulea, nani amekufanya ukuwe mtu anajulikana sahi?
Sema
Nani amekufanya upendezeke mbele ya mke wangu?
umemlea kimasomo, umpeleka shule. Hapo pengine amejijenga.
Nani amekwambia nikumjua? Wewe ndio unajua mambo yetu. Unajua mambo yetu.
Hapo ndio umeniambia.
Kwanza nyamaza wewe hadi ujue kenye unasema. Unajua mambo yetu wewe kwanza.
Kumbe hivyo ndo unaambianga mara.
Hadi uelewe venye tumefuatana, utajuaje nimemlea? Ujui venye tumefuatana
Ananijua, nimempea story yangu, nimempea story yetu.
Story yetu mkuwa na nani?
Ya huko ocha wanajua. Kwa hivyo usijaribu kumuuliza maswali za kipumbavu hapa mbele yangu. Usidanganyane.
Umwambie kwani
Kumbe hivyo ndo unaendanga kuambia huko marafiki yako, marafiki zako huko kwa club.
ulisahau kumwambia venye tumefuatana hadi anachanganyikiwa hapa hivi na maisha. Venye amechanganyikiwa kukuja kwako.
Amechanganyikiwa juu ya vurugu umeleta hapa. Unaona vile umekuja na aibu. Kama mama.
Sasa mimi naona ni mama mkubwa.
Jiheshimu bana bro.
Nyote ni wamama hapa hivi. Wamama wawili hapo wakioana nini itatoka hadi ya maana hapo?
Ah, si ashatoka kwako ni nini sasa? Si unyamaze.
Kama tuko na mtoto, hakuna wamama wawili wako hapa.
Si nini?
Kama tuko na mtoto hakuna wamama wawili wako hapa.
We bro. Eh? Unajua hii yao wanasema hadi mtoto si wako, sijui whatever. Hata sijielewi venye wanasema hawa.
Sasa hapo kwa mtoto mimi hapo sipaelewi. Mara sasa hii unajua kuniambia mtoto sio wangu.
Eh, jumla
After nimemfikisha hapo, ndio unajua sio wangu. Si ungemleta amlee.
ningekwambia.